Kocha wa timu ya taifa ya Uganda ameweza kufunguka mambo mazito kweli kweli, akituhumu mchezo wa Algeria na Tanzania kuwa ni mchezo wa kupangwa na ilipangwa waweze kutoa sare ili Tanzania iweze kupita. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho tuweze kufahamu kocha wa Uganda aliweza kusema nini. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Kocha mkuu wa Uganda Milutin Micho ametoa shutuma kwa Algeria na Tanzania kuwa ni kama walipanga kutoa sare kwenye mchezo wao uliopigwa katika dimba la Annaba uliofanikisha Tanzania kufuzu AFCON. Micho anadai kuwa ni kama Algeria walipanga na Tanzania kufanya hivyo ili kuirahisishia Taifa Stars ama Tanzania kufuzu na wao kuangukia pua licha ya timu yake kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Niger. Kocha huyu ameomba Algeria na Tanzania kutolea ufafanuzi swala hili na abainike aliyehusika na swala zima. Aidha, aliongeza kuwa kila mmoja anatambua DNA ya kocha wa Algeria Djamel Belmadi katika swala zima la kusaka ushindi, hivyo amini kama Tanzania walipata sare kwa uwezo. Hayo ni maneno ya kocha wa timu ya taifa ya Uganda akilalamika, akidai ya kwamba Algeria pamoja na Tanzania waliweza kupanga njama waweze kupata sare ama suluhu ili Tanzania iweze kufuzu na Uganda iweze kutoka. Hivyo kocha Uganda analalamika kweli kweli, anasema kuna mchezo umechezwa baina ya Algeria na Tanzania. Mtazamaji wa Best TV, kama uliweza kutazama vizuri ile mechi kati ya Algeria na Tanzania, uliona kuna dalili yoyote ile ya upangaji wa matokeo ama la? Niandikie hapo katika sehemu ya comments. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.